Kalla, hapana, sivyo hivyo. Innaha, hakika moto huo, ladha, ni ladha, moto unaitwa ladha. Innaha, hakika moto huo, annaru almadlulu alayha bi dhikri aladhab, ladha ni ladha, ni jina lake, min asma'i jahannam, ni mamnu' min as-sarf lil'alamiyyah wat-ta'nith, singekuwa litanith bas, sile inakuja kwa ila moja tu kama alivyosema ya Durra, wa mithluhu muannathun bil alif. Ladha, moto huo ni ladha, ndio jina lake katika majina ya moto wa jahannam. Una sifa maalum, na ladha asili yake ni zile lahab, ile mijali mijija na ile zile ndimi za moto. Moto unaitwa zile ndimi zake, al-lahab inaitwa ladha, a'adhana Allahu minha, liannaha tataladha wa tatalahab, tataladha wa tatalahab, kama faandhartukum naran taladha, ay tataladha, moto unaowaka kwa mijali ile. Innaha ladha nazaa, nazaatan lishawa, hali ya kuwa ni wenye kuambua ngozi. Hii ni moja katika tafsiri yake, wa ila kazi yake nazaa ni wenye kuambua, lishawa. Shawa ni jamu ya shawati, kama vile nawa ni jamu ya nawati, tumba moja na nawatun jamu yake nawa, tumba nyingi. Shawatun jamu yake ni shawa. Shawa ni atrafu linsan, ni vile viungo vya mwanadamu, kayadaihi wa rijlaihi wa farwat ra'sihi, kwa maana ni wenye kunyofoa, itanyofoa vile viungo, ngozi. Wengine wanatafsiri kwamba ni yenye kuambua ngozi ya kichwa, nazaatan lishawa, hali ya kuwa ni yenye kuambua ngozi ya kichwa. Ukiingia tu ya kunyoa pap, ngozi ya kichwa haipo. Kwa hiyo ni moja katika kazi ya ladha, na'udhu billahi min dhalik. Innaha ladha nazaatan lishawa. Shawa ni jamu ya shawati, kama vile nawa ni jamu ya nawati, kwa shawa ni jamu. Nazaatan lishawa, hali ya kuwa ni yenye kuambua ngozi au hali ya kuwa ni yenye kunyofoa viungo. Pia unaweza kusema hivi, ni tarjama hiyo yafaa. Nazaatan lishawa, hali ya kuwa ni yenye kunyofoa viungo, kwa sababu ashawa ni atrafu al-insan, kayadaihi wa rijlaihi wa farwati ra'sihi. Ndio kullama nadijat juluduhum, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila zinapoiva ngozi, umeungua ngozi ikaiva, kullama nadijat juluduhum, kila zinapoiva ngozi, badalnahum juludan ghayraha, tunawabadilishia wao ngozi nyingine, ije nyingine ya nyingine mpya, liyadhuqu al'adhab, ili wapate kuionja adhab. Wa na'udhu billahi min adhabillah. Tad'u man adbara wa tawalla, Allahu musta'an. Tad'u man adbara wa tawalla, inamuita kila aliyegeuza mgongo na akapanyongo, yani akageuka akapuuza. Tad'u man adbara, inamuita kila alipanyongo, aliyegeuza mgongo, wa tawalla na akapuuza. Tad'u man adbara, unamuita kila aliyegeuza mgongo, watawalla na akapuuza. Kama ilivyokuwa katika aula laka fa aula thumma aula laka fa aula, fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Hakusadikisha wala hakuswali. Fala saddaqa, kwa maana hakusadikisha au hakutoa sadaka. Kwa sababu tasaddaqa kutoa sadaka, saddaqa hakusadikisha, fala saddaqa hakusadikisha, wala salla wala hakuswali, walakin kadhaba wa tawalla, lakini alikadhibisha na akapuuza, akageuza mgongo. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha akawa anakwenda kwa watu wake hali ya kuwa anaringa, anatamba kabisa, ajiona kwamba yeye yuko ana uwezo. Allahu almusta'an. Kiwapi kiburi chake? Wenyewe watembea duniani kwa bambo, kwa bambo, kwa mihjan, utatembea aringa kabisa na fimbo yake irusha rusha namna hiyo, ile bambo kwa mihjan au ukaz. Kwa hiyo fala saddaqa wala salla. Hapa anasema tad'u man adbara, unamuita aliyegeuza mgongo, watawalla na akapuuza. Sitaki habari zenu. Kila siku tunaambia moto moto, si kuna hivi pepo, si mtume kasema hivi, sitaki kusikia habari zenu. Utamuita moto huo, njoo, kama ni kwa hakika au vipi, lakini Allah ndiye anayejua. Utamuita. Wajamaa, na akakusanya mali. Wajamaa ay almala, wajamaa akakusanya mali. Faawaa, na akahifadhi asiitoe. Ja'alahu fi wi'a, وهي كناية عن كنزه والبخل به، كما يقول الله تعالى والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, wanalimbikiza mali Kisha wasizitoe katika sabilillah, wabashirie wao adhabu yenye kutia uchungu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hayo akaanza kuelezea jinsul insan, namna jinsi ya mwanadamu ilivyokuwa ni majbul min alkhilal aldhamima. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. لما ذكر سبحانه وتعالى أحوال يوم القيامة وما يكون للكافر فيه حيث يتمنى الافتداء من العذاب بجميع الناس، ثنى بذكر جنس الإنسان من حيث هو، وهو مجبول على الخلق على الخلال الذميمة. جنس الإنسان من حيث هو مجبول على الخلال الذميمة. Mwanadamu kwa kumzingatia jinsi yake alivyo, asili yake, ameumbwa na tabia mbaya zenye kusema vibaya. Faqala subhana innal insana khuliqa halua, innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa hali ya kutovumilia. Halua, innal insana ay kullu insan, kulla insan, innal insana ay kulla insan, sababu hiyo al ya istighraq aljins, kwa maana jinsi ya mwanadamu imeumbwa hivyo, na fiili ikawa ni mabniu lima lam yusamma fa'iluhu. Limadha? Litaalluq alkhalq bi amri madhmum. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala fala yumtadahu bihi bikhususi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kujitaja pale, sema khuliqa kwa ajili ya kudharau pale. Khuliqa al-insan, ameumbwa mwanadamu. Kila anapotaja mambo mazuri, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Khuliqa al-insan, hakika ameumbwa mwanadamu halua, hali ya kutokuvumilia, havumilii mwanadamu, jubila ala alhala. Pia unaweza kusema khuliqa al-insanu halua, ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni mwenye pupa. Pupa ile hirs, ashad alhirs. Kwa hirsi ala almal, hirsi ala alsharaf, hirsi ala hududh an-nafs. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa ile kupupia vitu, roho yake inapapara. Au mwanadamu ameumbwa kwa kulalama lalama, kwa maana yeye hulalamika katika hali hii na hali hii. Akaeleza maana alhulu kwa mwanadamu, anasema idha massahu asharru, inapomgusa yeye shari, akipata na jambo ambalo ni makruh, min faqrin wa maradhin, ambayo ni kama vile ufakiri, maradhi na tabu yoyote. Idha massahu asharru, inapompata, inapomgusa yeye shari, jazua, ni mwenye kulalamika, shadidul jaza, ni mwenye kulalamika mno, alalamika sana. Jazua ni mwenye kulalamika. Wa idha massahu alkhairu, na inapomgusa yeye khairi, manua, ni mwenye kuizuia, shadidul man'i, mwenye kuizuia mno, kwa sababu sigha ya faul ni sigha ya mubalagha, sigha ya faul ni sigha ya mubalagha. Kwa hiyo jazua ni mwenye kulalamika mno, manua ni mwenye kuizuia mno, hataki kutoa, hataki mtu mwingine apate. Ndio katika sifa kubwa alionayo mwanadamu, hiyo jinsi ya mwanadamu, ila wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawavua katika hilo. Hii inaonyesha qillatu sabri al-insan, uchache wa subra ya mwanadamu, alladhi lam yukhalit qalbahu bashashatu al-iman, mwanadamu ambaye bado haujachanganyikana moyo wake na bashasha ya iman, la fi sarai wala fi dharra, si katika wakati wa ukunjufu wa furaha wala wakati wa madhara. Yeye hajulikani wakati gani anacho, wakati wote atalalama, wajua maisha bwana. Hakuna siku anasema alhamdulillah, maisha alhamdulillah, maisha yako nafuu. Siku zote kwake maisha magumu, hajulikani kapata au kakosa. Akipata yeye anazuia, vipi maisha bwana, wao ni maisha kodi hivi, atakutajia vitu. Ana atakuwa na vile watu wanyonge wanavyolalama, naye atalalamika hivyo hivyo, na aliyekuwa nacho Allah kampa. Hata sema alhamdulillah, Allah ametuneemesha kwa neema nyingi, ametukunjulia, ametuondolea uzito, tuna wepesi, akatuzidishia katika riziki. Hasemi hivyo, atakaa kimya, atalalamika. Yeye kazi yake kulalamika tu, kwa sababu ajua kwamba ataambiwa jitolee, toa sadaka kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya madrasa, wasaidie mafakiri, saidie maskini, wasaidie walimu wa dini. Aogopa asije kaambiwa hivyo, kwa hiyo atalalamika kwamba na yeye hana. Hii ni tabia ya mwanadamu, ndivyo alivyo wanadamu mabakhili. Innahu lihubbi alkhairi la shadid, kwa sababu yeye mwanadamu, kwa sababu ya kule kupenda mali, mali imetoa khairi, ni bakhili mno, bakhili kweli kweli. Ndio hapa anasema wa idha massahu alkhairu manua, na inapomgusa ile khairi ni mwenye kulala, mwenye kuizuia mno, anazuia tu, hataki kutoa. Thumma lamma wasafa subhanahu wa ta'ala jins al-insan bilhala'i albaligh istathna minhum almu'minin, akawavua waumini, wadhakarahum bisifatihim, akawataja waumini kwa sifa zao. Faqala subhanahu wa ta'ala illa almusallin, ila wenye kuswali kweli, illa almusallin, ila wale wenye kuswali kiukweli.
Alladhina, ambao hum ala salatihim daimun, wao kwenye swala zao ni wenye kudumu. Ay muwadhibuna alaiha la yad'unaha laylan wala nahara, ni wenye kudumu katika hizo swala, hawaziachi swala si usiku wala mchana. Na inahtamili kwa muradi ad-daimun ni as-sukunu wal khushu', ni kule kutulizana katika swala na khushu' katika swala, akawa yuko hadhir katika swala, kwa sababu usemwa daim kwa maana ya sakin, kama la yabulanna ahadukum fil ma'i daim, asikojoe kabisa mmoja wenu katika maji yaliyotulizana, ad-daim ay as-sakin. Kwa hiyo inawezekana ikawa daimun kwa maana al-khashi'un, kwa maana ad-dawamu hapa bi maana as-sukuni wal khushu', wale ambao katika swala zao wanatulizana. Na inawezekana yote mawili, wanadumu katika kuswali hawaachi, wakiwa katika hali ya hofu, hali ya amani, hali ya shida, hali ya raha, usiku, mchana, katika kila hali wao wanadumu katika swala, na wanaposimama katika swala wanakuwa na utulivu na khushu. Walladhina fi amwalihim, na wale ambao kuna katika mali zao, walladhina, na wale ambao fi amwalihim, kuna katika mali zao, haqqun maalum, haki maalum, wanafungu maalum, nasibu muqaddar, wanafungu maalum, lisaili, kwa ajili ya mwenye kuomba. Wale matajiri, mtu ajiwekea fungu lake maalum, leo natoka hizi nitakwenda sokoni kununua kitu kadha, lakini hizi 200 hizi nitampa maskini atakayeniomba, au lisaili wal mahrum, kwa ajili ya mwenye kuomba na asiyeomba. Si kila mtu atakuomba, ndiye fakiri lakini haombi, hujizuia. Sasa wale ambao Allah amewakunjulia walivyo, basi wakitoka wao au wanapoishi katika maisha yao hugawa mali zao kwamba hii ni ya maskini fakiri, yule atakayeniomba na yule ambaye namjua kwamba ni fakiri haombi. Kuna watu wao hawaombi, sio kazi yao kuomba. Almiskinu alladhi la mala lahu wala hirfa yartaziqu minha wala yasalu an-nas fayudhannu annahu ghaniyun fayuhram. Watu wanamdhania kwamba yeye ni tajiri, akanyimwa. Kwamba yule hana shida mwenyewe, kimya kabisa, hana taabu na mtu kwa sababu haombi. Lakini pia pamoja na kwamba watu watakiwa wawape wenye kuomba, lakini tabia ya kuomba ni madhumuni. Fahamu, tabia ya kuombaomba ni madhumumu, haifai. Kila unapoomba wanyakua, wanyofoa kipande cha nyama katika uso wako. Mtu ambaye anaombaomba sana kwenye siku ya kiyama uso wake hauna nyama, jifuvu tu. Angalia unapotisha, utatisha kiasi gani? Watu wamekuja, ujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso siku hiyo ni zenye kunyiritika, zinatoa nuru. Wewe uso wako una nyama, mifupa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa kazi yako kuombaomba. Lakini mtu akiomba kama kipo mpe. Lakini pia kuna usiombe ombe sana, kama alivyomnasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani tulimtaja hapa sahaba, mmesahau eh? Alhasili watu hawaruhusiwi kuomba omba, mtu anatakana awe na sabri katika nafsi yake, ila kama hakuna budi. Na mtu mwingine kuja kuomba tali ya sigara. Sasa sina la sigara bwana, mwingine 500. Ha? Sigara tena? Omba ila ugoro. Leo sijakula ugoro tangu asubuhi. Ah. Watu omba kande, leo omba ugoro bwana. Ile tabia kupenda kuomba omba. Kwa hiyo watu watakiwa wajiepushe na tabia hizo. Lisaili, kwa ajili ya mwenye kuomba, wal mahrum, na asiyeomba, ali mwenye kuzuiwa, mwenye kunyimwa kwa sababu haombi. Walladhina, na wale ambao yusaddiquna biyaumiddin, wanaisadikisha siku ya malipo, na yu'minuna biyaumil ba'th wal jazaa, wanaiamini siku ya kufufuliwa na siku ya malipo, wayastaiduna lahu, na wanajiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Hao bil a'mali salihah, kwa kufanya amali njema, wa imanihim biyaumiddin, na kuamini kwao ile siku ya malipo. Kwa hiyo hao hawamo katika wale innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, hao hawamo. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao adhabu ya Mola wao ni wenye kuiogopa. Mushfiqun ni wenye kuiogopa, ay khaifun, ni wenye kuiogopa adhabu. Hadhirun min adhabi llahi ala anfusihim. Wa maji'u sila bil jumla al-ismiyya li'annaha adallu ala thubuti wasf al-ishfaq fihim. Mushfiqun ndio sila ya mausuli, ay mushfiqunahu, ni wenye kuiogopa. Inna adhaba rabbihim, hakika adhabu ya Mola wao, ghairu ma'mun, si ya kujiaminisha nayo, si ya kujiaminisha nayo. La ya'manuhu ahadun, asijiaminishe nayo adhabu hiyo mtu yoyote, illa man amanahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asijiaminishe na adhabu ya Allah kwamba mimi ikitajwa adhabu al-akhir innaha ladha nazzat, hiyo sasa makafiri, mimi hainihusu.
Kitajua fa andhartukum naran talazza, makafiri sio mimi. Usijiaminishe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukisikia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala jihukumie wewe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge nayo. Unaona kama ndio wewe sasa utakwenda kuingizwa katika moto huo. Haya. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba khisalul iman, bali mambo ya iman a'dhamuha as-salah, kubwa kuliko yote ni swala, kwa sababu ndio inaitaharisha nafsi na yale mambo mabaya ambayo nafsi imeumbiwa, nafsi ya mwanadamu ambayo asili yake ni kuumbwa kwa kulalama na kuwayawaya. Wanasema alhala ni ile kuwayawaya, kulalamika na kupapia mambo, kwa ishrafu nafsi katika mambo, katika mali na vingine, katika aljah washaraf wa hududh an-nafs, mtu akawa na hala katika hilo. Sasa swala inamtoa mu'min katika wasifu huo. Kadhalika fadlu almudawama ala as-sala wa huwa al-khushu', fadhila ya kudumu katika swala nao ni kunyenyekea, wal muhafadhati alaiha fi kulli zamani wa makan, na kudumu katika kuitekeleza swala katika kila wakati. Kadhalika aya zinaonyesha fadhila ya infaq, fadhila ya mtu kujitolea, hata kama wewe ni chako kidogo, lakini jitolee, Allah atakufanyia wasaa, atakukunjulia. Una 10 basi toa moja, una 100 toa 10. Weka utaratibu wa kujitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasaidia maskini, lakini sikupita siku mbili siku tatu hujasaidia mtu. Sadaka ni jambo kubwa sana. Mtu asije kaona kwamba sadaka imewekwa kwa ajili ya matajiri peke yake. Kwa kila aliyenacho, maadamu unacho kigawe, kitoe japo kidogo. Hata mtoto mdogo njoo hapa, chukua 100 kanunua muogo, ndio ulionayo wewe, mpe sadaka ile, lakini sikio umetoa wewe. Ina maana kwamba ukijizoesha jambo hilo, ukipata kikubwa utatoa zaidi, lakini kama usubiri upate nyingi ndio utoe, wala zitakuja, na zikija hutatoa, kwa sababu nafsi ishazoea wewe kutokutoa, nafsi yako ni ngumu. Kadhalika wenye kupewa ni wenye kuomba na wasioomba pia wapewe maadamu wanahitajia. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila, faida nyingine kuna kuthibitisha siku ya kiyama kwamba ipo na adhabu ya Allah katika dunia na akhira. Watu hawataki kujiaminisha nayo, watakiwa ukazane kidogo. Haya, tusome kidogo tumalizie hapa kwa sababu wakati umekwenda. Walladhina hum lifurujihim hafidhun. Au nataka tumalizie kesho? Kesho kuna darasa la tafsiri. Tutakuwa tumefika aya ngapi? 28. Tutaanza aya 29 hadi 44, kwa tutaanza kumaliza kesho inshallah. La budda min Sanaa wa in tala as-safar. Inshallah. Kwa kesho tutamalizia. Ikijaa tutakuja kusoma inshallah Sura Nuh. Sio? Kumbe sura zaisha hivi. Takuwa usiku wa 15 leo.